Wahenga waliwahi kusema kuwa ahadi ni deni. So deni ambalo nalo Harmonize ni kuhusiana na kuachia ngoma siku ya Ijumaa, ambapo aliwapromise mashabiki wake kuwa endapo ngoma yake ya Best Couple itafikisha views milioni 1 basi ataachia ngoma mpya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize aliweza kushare ngoma hiyo ikiwa na siku 6 na ilikuwa na zaidi ya watu 700,000 na points katika mtandao wa YouTube pale. So alitoa siku 2 tu akasema endapo ngoma hiyo itafikisha views milioni 1 basi ataweza kutoa ngoma mpya. Sasa ilikuwa ni siku ya jana by the way. So bana, exclusive ngoma hiyo imefikisha zaidi ya watazamaji milioni 1 katika mtandao wa YouTube tayari. So deni ambalo Mnyamwezi Konde Boy amebakia nalo ni kuweza kuachia ngoma mpya. Je, yeah, ataiachia au ndo vile ilikuwa ni push? Lakini pia jana ameachia visual ya ngoma yake inaitwa Best Couple ambayo amempa shavu Rude Boy all the way kutoka Nigeria, au sio bana? Sasa tusubirie, pengine kuna kitu kipi Harmonize amekitarget na huenda akaiachia hiyo ngoma, lakini pia ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram ngoma ambayo amefanya na Saudia bana, ameonyesha hiyo clip ambayo amepost kupitia IG yake inazungumzia Instagram. So to wait, pengine hatutusubirishe sana, lakini ahadi ni deni, na alituambia ngoma hiyo ikifikisha zaidi ya watazamaji milioni 1 basi tunaweza kuokota ngoma nyingine. Tusubirie. Maoni yako ni yapi? Unaweza kwa comment kwenye sehemu ya comment, na mimi naitwa Chris JR all the way kutoka Chris Media 24, the ghost himself.